Lakini swali langu pengine linakuja katika makanisa yanayokuja na kuanzwa na kuibuka, tunaona wanakwenda namna wanavyoona wao, lakini kanisa Katoliki ni moja ya kanisa ambalo lina utaratibu ambao huwa unafuatwa.
Yeah.
Sasa swali langu linajaribu kujiuliza, je, sisi Wakatoliki, pengine mimi kama muumini wa parokia ya Kurasini, mwingine wa parokia ya Mivumoni, je, sasa tunamfuata nani? Nani ambaye anaweza kutusaidia kwa hili? Kuna watu ambao wamewekwa kabisa kwamba hawa wanahusika na huduma hii ya uponyaji, au ni yeyote ambaye tunaweza tukamfuata, paroko au padri yoyote anaweza kutusaidia katika huduma hii ya uponyaji, au iko namna gani?
Yeah, kwa ni area muhimu, lakini wakati mwingine ina confusion kwa sababu hata kwenye makanisa mengi sio kila sehemu ina ukweli. Mimi wakati nasoma Nairobi, labda nikurudishe nyuma, nilienda Nairobi wakati tunasoma Tangaza, nilienda sehemu moja iko Embakasi, kwa sababu TV ni nyingi, online ni nyingi na kila mtu anakuja.
Ndio baba.
Kwa hiyo kuna mheshimiwa mmoja alikuwa kwenye TV. Kwa hiyo nikaona, nikasema hebu ngoja nijaribu niende nikasikilize what's really happening. Ni sehemu ya kwangu ya kujifunza. Kwa huyu bwana alikuwa anaitwa Pastor Njoroge, alikuwa na kanisa lake Embakasi. Kwa siku moja Jumamosi nikaenda, na ilikuwa ni ya kushangaza sana. Ndio maana watu wengi wanadanganywa. Yeye anajiita ni mtume, sijui, siwezi jaji kwa kitu chochote kwa sababu kila mtu anaweza kusema anachotaka. Kwa hiyo nilipofika, unalipa 1000 ya Kenya kwenda kumuona mtume pale. Kwa hiyo kuna kiingilio, kuna watu wako kwenye list. Nikaingia kwenye line. Kwa hiyo mnapoingia, mmoja yuko pale, pasta mmoja, alafu kuna ofisi nyingine hapa kwa mtume. Huyu wa kwanza akawa ananiuliza una tatizo gani, lakini ana mic hapa, alafu ina ili kodi
Aha, okay.
ya kupita mpaka kule kwingine. Kwa nilikuwa najifunza, is this thing real? What's really happening? Ukweli uko wapi? Yeye akaniuliza una tatizo gani? Tatizo moja nililomwambia kwamba kwetu tuna tatizo la kufa mtu kila siku. Kipindi hicho hakuna aliyekufa nyumbani kwetu hata mmoja. Kwa hiyo basi, kwa hiyo akaweka mkono wake hapo, akasema ngoja nikwambie kidogo tatizo lako nini, hilo hapo. Alafu tatizo lingine nikamwambia nina shida ya ngozi. Akaniombea hapo kidogo, alafu akaniambia sasa sogea kule kwa mtume. Yeye akaniambia nyosha mikono yako juu, nikanyosha mikono juu. Sasa ni mwanafunzi. Aha, alafu akaomba kidogo, akamaliza hapo akanambia una tatizo la mtu anakufa nyumbani kwako na una tatizo la ngozi. Vyote sikuwa navyo. Hajai kufa mtu nyumbani kwetu, wala hilo tatizo la ngozi sina. Alafu baada ya hapo hivyo tu dakika moja, yani dakika moja tu weka mkono wako hivi kama anasoma nyota. Alafu baada ya hapo akanambia utaenda kuchukua mafuta kule uje wiki. Just like, kwa hiyo yani
Na mafuta yanauzwa.
ndio. Kwa hiyo ingawa sikuchukua, then nikaondoka.
Ndio.
Point yangu mimi ilikuwa ni kujifunza nini kipo. Nimeona hata hapa Wakristo hapa ameenda mmoja alikuja hapa akanambia alienda kusali kwa sehemu moja hapa Ubungo, akapewa mafuta. Wakati ninamwombea alireact, akawa anasema yale mafuta waliompaka ni ili asirudi kwenye imani yake, ili asirudi. Na huyo dada aliyekuja akawa anasema hakuna kitu anachokifanya yeye kiende, yani kila anachokishika kinaanguka. Kwa hiyo kwenye hizi swala la huduma, nikirudi kwenye swali lako ya uponyaji, ni tukisoma kwenye Injili 100% Yesu alihubiri na aliwasaidia watu.
Ndio.
Na kanisa sehemu yetu ni ya kuponya kwa njia ya sakramenti ya kitubio, kwa njia ya sakramenti ya Ekaristi, kwa ibada, kwa rozari, kwa sala na vitu hivyo, na pamoja ya kuombea watu. Ni eneo muhimu sana kwenye kanisa na ambalo yalinahitaji utaratibu, kwa sababu unaona huko kwenye makanisa ya Pentekoste kila siku yanabubujika na mumwajika hapa. Tumeshindwana, huyu anaenda kuanzisha la kwake. Mungu amempa mtu karama kidogo, masikio yanapanda. Kwenye uponyaji ni karama ya Mungu. Hapa nilipo Yohani Mtume na Mwinjili, kwa kweli tunapata watu wengi wanaokuja kutoka parokiani na wanaotoka nje, kwa sababu tunaenda kwenye makongamano. Alafu fulani anasema nilipewa namba yako na fulani, fulani aliniambia unaweza kunisaidia katika hili.
Wakija tunawasaidia, alafu hudai mtu kitu, ni huduma. Yesu alisema mmepewa bure, toeni bure.
Ni bure.
Kwa hiyo humdai mtu kitu. Watu wengine wametoka kwenye familia vulnerable, hawana kitu, unawadaije kitu? Kwa hiyo ni huduma ya bure na ni ya kanisa, tunawasaidia kwa sababu ndio wanaotegemeza kanisa. Kwa hiyo kwenye maparokia mengi yuko paroko ambaye ni mhusika mkuu na msaidizi wake, na maparokia mengi kama sasa hivi kuna wiki ya neema kila mahali, kuna makongamano ya Roho Mtakatifu, kuna levo ya dekania na levo ya jimbo, na yana padri msimamizi. Nafikiri Padre Misho ni mkurugenzi wa eneo hili la eneo la uponyaji la jimbo. Kuna vituo kama Agape aliko Padri Msafiri, ambapo ni mahususi watu wanakuwa trained wa kuhusika.
Ndio.
Lakini hata sisi mababa wa kanisa ni wahusika, kwa sababu ni huduma yetu ya kuwasaidia watu, na ndio tunaotakiwa tuwe mstari wa mbele katika kuwasaidia. Na hii yote niwaambie, kwenye uponyaji ni zawadi ya Mungu, ni karama, sio kitu cha mtu kusema mimi ni bora kuliko mwingine.
Ndio.
Kwangu mimi hicho hakipo 100%. Karama tuliyopewa na Mungu ni ya kazi yake, ni ya kuwahudumia watu. Kwa hiyo haina kitu cha kusema mimi ni bora kuliko yule, au kwa sababu umemsaidia huyu au huyu kwa sababu amesema namtafuta fulani then ndio bora. No, ni utumishi. Yesu anasema baada ya yote semeni sisi ni watumishi tusio na faida, tumefanya yale tuliyoamriwa na Bwana wetu.
Sio stahili.
Kwa hiyo ni kuwahudumia watu. Kwa kawaida sisi ni chombo, ndivyo ninavyojua.
Ndio.
Wakati Paulo alipoongoka, alipomgeukia Mungu, Yesu alisema hiki ni chombo changu. Kwa sisi ni chombo cha Yesu, ni chombo, ni jembe, ni chombo kama kitu ulivyokalia, unaweza ukakisukuma unakotaka. Ndivyo tulivyo. Kwa hiyo tunatumika, afu hii karama ni Mungu ameweka. Kwa yoyote ambaye ana karama ni Mungu ameweka. Tatizo kubwa kwa kanisa ni pale watu wanapojivuna, alafu kiburi kinainuka, ni mimi, unaniambia vitu na ubinafsi na kuanza kulinganishana.
Kinainuka binafsi.
Ni vitu viko mbali. Ni neema ya Mungu anayotupa kwa ajili ya kanisa. Na Yesu anatuuliza, nilikupa karama, sio kitu binafsi, ni kitu cha kanisa, ni sehemu ya utume na ya kuwasaidia watu, kuwatakatifuza watu na kuwafungua watu.